Akitoa salamu za serikali kupitia kikao cha baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili taarifa ya robo ya nne kuanzia Aprili hadi Juni 2024, mkuu wa wilaya Bwana Magiri amesema baadhi ya viongozi wamebainika kutorosha zao hilo kwa lengo la kukwepa kulipa ushuru na kuagiza utendaji wa kata na vijiji kuhakikisha wanawabaini wanaofanya vitendo hivyo.
Na mbaya zaidi, kuna wakati kuna mazingira miongoni mwetu tunakuwa watetezi wa watu wanaofanya mambo. Sheria hairuhusu kahawa kuwekwa nyumbani, si ndio? Inatakiwa ipelekwe kwenye chama cha msingi, si ndio? Chama cha ushirika. Wanapofanya hivyo, maana yake wanaathiri mapato yetu ya halmashauri. Kamati ya usalama tutaingia kazini huko, lakini kama kamati ya usalama tutaingia kazini huko, mimi wakuu wa division na vitengo hamwezi kubaki ofisini. Kama mimi mkuu wa wilaya nafuatilia haya.
Lakini mara nyingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nalia na waheshimiwa madiwani na watendaji wetu wa kata, kwa sababu kama mapato yanashuka, wengi tunamwangalia mkurugenzi, lakini vyanzo vya mapato vipo kule chini ambapo sisi tunafanya kazi.
Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya Nyasa Alidi Halifu amesema katika kipindi cha 2023/24 wamepokea shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Tumeshakusanya jumla ya asilimia 15 ya bajeti nzima, na mpaka sasa halmashauri hii tumeweza kuvuka, tumeweza kuhitimu naweza nikasema kutoka bajeti ambayo tulikuwa tukitekeleza mwaka jana ambayo ni bilioni 1.8, sasa hivi tunakwenda kutekeleza bajeti ya mapato ya ndani ya shilingi bilioni 2.4 ambayo ni sasa na ongezeko la asilimia 50.
Nao baadhi ya madiwani wakaeleza changamoto ya miradi ya maji katika kata zao ambayo imeshindwa kukamilika kwa wakati.
Lakini kuna changamoto kadhaa ambazo wenzetu wa RUWASA hawazisimamii ipasavyo sana, kwa sababu hata injinia ambaye inabidi awepo site ausimamie mradi hayupo, anaweza akatokea kwa mwezi mara moja. Kwa hiyo hii inachangia huo mradi wetu usiende kwa wakati. Kwa hiyo
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.